Baraka zako zitujilia, tunakushukuru, jina lako lihimidiwe.
Amen.
Sote wenye dhambi utusamehe, uturehemu kwa damu ya mwana wako, ili majina yetu yaandikwe upya katika kitabu cha uzima.
Amen.
Tunataka lishwa neno lako, kwa vile ujikizi mahitaji yetu ya mwili, ndivyo mioyo yetu na haja ya neno lako kutupa wokovu. Walio wagonjwa lituponye, wenye dhambi litunyang'anye kwa shetani, na kwa mwisho wa dahari sote na mavuno mengi tukaupate uzima wa milele.
Amen.
Tunakuomba kupitia jina la Yesu. Amen.
Amen.
Robert nadufashe gusobanura.
Yasohotse.
Impande ari he?
Na itwa kwa jina la Beni Mlengero toka Kongo.
Izina ryiwe n'iryo mwumvise, ava muri Kongo.
Lazima tujifunze neno la Mungu, maana ndicho chakula cha roho.
Tugomba kwiga ijambo ry'Imana kuko nivyo bifungurwa by'umutima.
Katika vipindi vyetu lazima tuvibadilishe na nyimbo pamoja na neno. Nyimbo ndiyo kusifu na neno ndiyo inatutia nguvu, na maombi pia ndiyo pumzi ya kiroho.
Igihe duhuye tugomba kuririmba kubera indirimbo ni ugushima Imana, hama ijambo ry'Imana naryo tukaryiga,
Na maombi ndiyo pumzi ya kiroho.
n'amasengesho, N'amasengesho nayo ni uguhumeka k'umutima.
Tujifunze neno linasema tabia za mwanaume.
Tugomba twige ijambo ritubwira ngo ingeso z'umugabo.
Huyu mwanaume haiko ule wa mandevu hapa.
Iyo tuvuze umugabo tuvuze uyu mugabo w'ubwanwa.
Mwanaume wa mandevu akikosa zile tabia ni mwanamke,
Iyo umugabo w'ubwanwa abuze iyo mico nawe aba yabaye umugore.
na mwanamke akikuwa na hizi tabia tunaenda soma naye ni mwanaume.
Umukenyezi nawe iyo afise iyo mico tugomba twige aba abaye umugabo.
Tabia za ule mwanaume tusome katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ni ya 2,
Turabe iyo mico y'umugabo mu Bami ba Mbere
sura ni ya 2
igice ca kabiri, Abami ba Mbere igice ca kabiri
kwa mstari wake wa 2.
umurongo wa kabiri.
Inasema hivi katika Kifransa: David approchait du moment de sa mort. Tafsiri.
Dawidi yarageze igihe cyo gupfa kwiwe,
Et il donna ses ordres à Salomon son fils en disant:
maze aha amategeko umwana wiwe Salomo avuga ngo:
je m'en vais par le chemin de toute la terre.
ndagiye nk'uko abandi bose bagenda,
Fortifie-toi
nuko niwikomeze
et sois un homme.
kandi ube umugabo nyamugabo.
Huyu mwenye Daudi anaambia ukuwe mwanaume de nature, alikuwaga mwanaume,
Dawidi yamubwiraga uko asanzwe ari umushingantahe n'ubundi, aramubwira ngo ube umugabo.
lakini akamwambia hii hali ulio nayo kama hausogee mbele utakuwa haujakuwa mwanaume.
Aramubwira ati uko kuri udateye imbere ngo uhinduke ntuzoba uraba umugabo.
Lakini kwa sababu mimi ninaenda kufuata njia ya watu wote,
Kuko rero je ngiye kugenda uko abandi bose bagenda,
nataka uwe mwanaume.
ndashaka rero kuba umugabo nyamugabo.
Paulo aliandikia kanisa la Korinto
Pawulo yandikiye ishengero ry'Abikorinto
sura ya 16 fungu la 13,
igice ca 16 umurongo wa 13.
Biblia inasema: veillez, demeurez ferme dans la foi,
Bibiliya ivuga ngo: nuko mube maso kandi mushikame mu kwizera, mube abagabo nyabagabo, nuko mwikomeze.
soyez des hommes, fortifiez-vous. Ni Paulo aliambia, alihutubia kanisa nzima.
Ubwo ni Pawulo yariko arabwira ishengero ryose.
Mlikuwa wanaume ya mandevu na maimvi,
Mwari musanzwe muri abashingantahe bafise ubwanwa mbere n'imvi,
mlikuwa na wamama, mlikuwa na watoto na vijana,
mwari mufise abakenyezi mufise n'abana.
lakini ile kanisa akasema mukeshe.
Arababwira ati ariko mube maso,
Ndio vile anasema soyez ferme dans la foi.
nuko mushikame mu kwizera.
Mkuwe wanaume.
Mube abagabo nyabagabo.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke mwenye atasimama hivi naye ni mwanaume,
Umukenyezi nawe azohagarara nk'uko ivyanditswe bivuze, nawe azoba umugabo.
lakini mwanaume mwenye atakuwa celui qui ne sera pas fortifié.
Umugabo nawe atazokwikomeza bagende nk'uko ijambo ribivuze.
Biblia inasema enyi wanaume muishi na wanawake kama vyombo vidhaifu visivyo na nini na nguvu.
Bibiliya iravuga ngo abagabo mubane n'abakenyezi banyu nk'abantu b'imbombovu.
Kumbe mtu mwenye hana nguvu za kiroho mbingu zinamhesabiaga kama ni mwanaume.
Kumbe umuntu atagira imbaraga za mpwemu aharurwa nk'umukenyezi.
Nguvu za mwanaume zinafananaga namna gani?
Mbega izo nguvu z'umugabo zisa gute?
Zinasimamia vitu ninataka visema.
Hari ibintu ngomba mvuge bibiranga.
Ya kwanza, anachukia dhambi tena anaipinga sana.
Ikintu ca mbere, agomba kwanka icaha kandi akayigwanya.
Ya pili, anayua ku traiter ses émotions,
Icya kabiri, azi gufata ibishika vyiwe, ategeka ibishika vyiwe.
anaepuka na kuvitawala.
Niko kubitegeka.
Asikuwe kama gari yenye haina frein.
Ntabe nk'imodoka itagira fire.
Nawe fikiria gari ikashuka mlima, frein katika, inakuwaga namna gani?
Imodoka iriko iramanuka ku musozi hama igacika, amafire irabandanya.
Walio ndani ni hatari
Abari mu modoka barafise akaga, n'abizosanga nabo bazohura n'akandi kaga.
na wale takuta ni hatari. Ile ni picha ya mwanaume mwenyewe haiwe kutraiter émotion zake.
Ivyo nivyo vyerekana umugabo atazi gutegeka ibishika vyiwe.
Hilo ni la pili.
Ico ni ica kabiri.
La tatu ni mtu mwenye ana ogopa kumkosea Mungu na watu,
Ica gatatu, agomba kuba atinya gukorera icaha cyo guhemukira Imana n'abantu.
yaani anaishi maisha isiyo na lawama.
Ni ukubaho atagira ikizinga cyangwa se kutagawa.
Il vit une vie irréprochable, irrépréhensible.
Ni ukutagawa, ni ukutagawa.
D'accord. Mengine tutayasoma baadaye.
Ibindi turabisoma.
Na ya mwisho anashika kiasi.
Kandi aririnda.
Kiasi inaongeza nguvu za akili,
Iyo umuntu yirinda agira ubwenge,
inaongeza nguvu za mwili, ça développe la santé physique
agira n'imbaraga z'umubiri zisanzwe, atuma agira amagara mazima,
et inamsimamishaga imara katika kiroho, na wakati wa majaribu hasi, il ne cède pas pendant les tentations.
kandi arahagarara no mu vya mpwemu. N'igihe c'amageragezo arashikama.
Ile ni faida watu wanashota katika kushika kiasi.
Ivyo rero ni inyungu abantu bakura mu kwirinda.
Twende kwa ya kwanza,
Tugeze ku ca mbere.
Mezali sura 13 fungu la 21
Imigani 13 umurongo wa 21,
inasema les malheurs poursuivent ceux qui pèchent,
bavuga ngo akaga kazokurikira canke ibyago bizokurikira umunyabyaha,
mais le bonheur récompense les justes.
ariko umunezero niyo mpera y'abagororoka.
Niyo ngororano.
Mezali, Proverbe 14 verset 34.
Imigani 14 umurongo wa 24,
La justice élève une nation,
ukugororoka gushira hejuru igihugu canke ishanga,
mais le péché fait la honte des nations ou de tous les peuples.
ariko icyaha kimaramaza ihanga.
Tuliona mwanaume anasimamaga anajilinda kufanya dhambi.
Twabonye ko umugabo agomba guhagarara akirinda icyaha.
Katika kitabu ya Jésus-Christ
Mu gitabo cy'Uwifuza ibihe byose,
page 823,
urupapuro rw'423,
katika ile fundisho Yesu anasema allez par tout le monde, faites de toutes les nations les disciples.
muri kiriya cigisho Yesu yavuze ngo nimugende muhindure hose mu kuba abigishwa banje.
Inasema ce qui dégrade de l'humanité, asa kinachoshusha wanadamu chini,
Ikintu gitesha agaciro abantu
ce n'est pas la pauvreté, la misère ou les difficultés,
ntabwo ari ubukene cyangwa ubutindi cyangwa ibyago,
mais c'est le péché, c'est le mal.
ariko ni icyaha mbere n'ikibi.
Et c'est ce qui cause les malaises.
Ico nico gituma umuntu atamererwa neza.
Le Seigneur désire que ses serviteurs portent secours aux âmes atteintes par la maladie du péché.
Imana ishaka yuko abantu bayo basanga abantu bafise ingwara y'icyaha.
Ni vile ile page inasema, kumbe zambi ya ugonjwa ni zambi mbaya kuliko malaria, kuliko na kolera.
Kumbe ingwara y'icaha ni mbi gusumba malariya, gusumba na korera.
Ndiyo ilimleta Yesu Bwana wa mabwana akafa msalabani
Ico cyazanye Yesu Kristo apfira ku musaraba
kusudi atunyanganye katika mikono ya shetani,
kugira ngo atukure mu biganza bya Satani, ashobore kuronka abagabo,
apate tena wanaume, atutoshe ndani ya pombe, ndani ya tumbaku, ndani ya uasherati, ndani ya uongo, ndani ya chuki, zambi zote anajiletea wanaume.
adukure mu nzoga, adukure mu tabi, adukure mu busambanyi, adukure mu bubeshi, adukure mu rwango, ibyaha byose atwigarurire turi abagabo nyabagabo.
Jean 1er verset 12.
Yohana 1 umurongo wa 12.
À tous ceux qui l'ont reçu, il leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu.
Abantu bose bamwakiriye yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana.
Alléluia.
Amen.
Kweli tulizaliwa ndani ya dhambi tukakuwa ndani ya dhambi,
Ko ni kuri twavukiye mu cyaha kandi dukurira mu cyaha, ariko iyo twakiriye Umwami Yesu
lakini tunapompokea Yesu anatukomunike ingine nguvu kubwa
aduha iyindi nguvu
mpaka shetani anapotuletea mpango ya kufanya dhambi tunamwambia no,
gushika naho shetani yatugarukanye ibyo kutubwira ngo dukore ibyaha, turamubwira toyaye, tuba twarahindutse, twarabaye ibyaremwe bisha.
tunakuwa viumbe vipya ndani ya Kristo. 2 Corinthiens 5 verset 17
Abikorinto ba kabiri 5:17
inasema mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya,
aravuze ngo iyo umuntu aba ari muri Kristo Yesu aba abaye icyaremwe gisha, ibya kera biba byaheze, byose biba byabaye bisha.
ya kale yamepita, yote yanakuwa mapya. Wale ndio wanaume walikutana na Yesu.
Abo nibo bagabo bahuye na Yesu.
Daire jina ya Yesu yenyewe
Honyine gusa n'izina rya Yesu Satani araritinya.
shetani anaiogopeaka. Jean, soma Jean, non, Luc, Matthieu chapitre 1er verset 21.
Matayo 1 umurongo wa 21.
1:21.
1:21.
Matthieu chapitre 1er, c'est
Ni en français.
Ça cause pas problème, vous allez interpréter.
mon français. Verset,
Inasema
chapitre 1er, verset 21.
21.
Il est écrit: Elle enfantera un fils
Inasema atazaa mwana,
Uzovyara umwana,
et tu lui donneras le nom de Jésus,
uzomuha izina rya Yesu,
utamuita jina lake Yesu.
celui qui sauvera son peuple de ses péchés.
ni we azokiza ubwoko bwiwe ibyaha byawe.
Merci beaucoup. Unasikia tafsiri ya Yesu? Njo mwenye kuwa na nguvu. Sauver signifie libérer de.
Niwe afite ubushobozi bwo kutubatura.
Anakutanaga shetani alishaga kufunga kabisa vile pale.
Asanga Satani yaratuboshe maze akatubatura muri ibyo byaha.
Tukisha kuwa ndani ya Yesu katika injili ya kweli,
Iyo turi muri Yesu kandi mu butumwa bw'ukuri,
cha kututenganisha na kutofautisha na wapagani wenyewe waliamini bongo.
ari naco kidutandukanya n'abapagani n'abizeye ibinyoma,
Maana shetani anakuaga na watu tatu.
ko Satani afite abantu batatu: afite umupagani atazi Imana,
Wa kwanza ni mpagani, wa pili ni mwenye aliamini uongo,
ni umuntu wa kabiri ni umuntu yizeye ibinyoma,
wa tatu ni mwenye aliamini kweli akashindwa kutakaswa nayo.
uwa gatatu ni uwamenye ukuri ariko ntiyezwa nako.
Wale watu tatu wote ni watu wa shetani.
Abo bantu bose batatu bari mu biganza bya Satani.
Sasa mtu mwenye amekwisha kupokea Yesu moyoni,
Ariko rero umuntu yakiriye Yesu Kristo mu mutima we,
unamuonaga jinsi kabisa anachukia dhambi maisha yake.
urabona yuko yanka icyaha mu buzima bwiwe.
Anafanana na ile andiko Yohana alisemaga 1 Jean chapitre 3 verset 9.
Bisa na hamwe muri Yohana wa mbere 3
John alizi 1 Jean chapitre 3 verset 9.
1 Jean,
umurongo w'9. Kete cya mbere cya Yohana 3 umurongo w'9.
Inasemaje?
chapitre 3, verset 9, il est écrit:
Inasema
Quiconque est né de Dieu
kila aliyezaliwa na Mungu.
Uwo ari we wese yabyawe n'Imana
Aha.
ne pratique pas le péché,
ntabwo akora icyaha,
Aha.
parce que la semence de Dieu demeure en lui.
Oui.
kuko imbuto y'Imana iba iguma muri we.
Ah.
Et il ne peut pécher parce qu'il est né de Dieu.
Merci beaucoup.
Ntashobora gucumura kuko yabyawe n'Imana.
Hapa ndio Yesu aliambiaga Nikodemo aseme lazima uzaliwe mara ya ngapi?
Aha ni ho Yesu yabwiye Nikodemo ati ugomba kuvuka ubugira kabiri.
Mlisomaga Jésus-Christ page 154.
Mwarasomye Uwifuza ibihe byose urupapuro 154
Inasema quand le Saint-Esprit prend possession d'un cœur,
ngo iyo Mpwemu Yera yamaze gufata ikibanza mu mutima w'umuntu, ubuzima bwose burahinduka,
la vie est transformée. On renonce, les pensées des péchés sont mises de côté.
ivyiyumviro vy'icaha bishirwa kure,
On renonce aux mauvaises actions.
maze umuntu akareka n'ibikorwa bibi.
Banaonyesha jinsi mtu anakuwa amebadilika.
Aho bariko barekana ingene umuntu aba yahindutse.
Hii etape njo kwenye ujumbe nataka itufikishe.
Iyo niyo ntambwe ubutumwa bugomba kudushikana.
Kama msikiaga kitu wanaita le réveil suivi d'une réforme.
Iyo mwumvise ikangura n'ubugorozi.
Réveil ni badiliko la moyoni
Kwikangura ni uguhinduka ko mu buryo bw'umutima gushika naho usigara usa na Yesu.
mpaka unamfanana Yesu. Réforme ni kukataa vibaya, unajenga ukweli.
Nayo ubugorozi ni ukureka ibinyoma maze ukaja mu kuri.
Ndio maana shetani anapendaga watu wa kupinganisha uhuisho ama uamsho sana.
Ni naco gituma ubona abantu benshi banka ivugurura ugasanga barirwanya.
Kitabu ya Témoignage volume 2 page 38 à 39.
Ibihamya umuzingo wa kabiri urupapuro 38 gushika kuri 39,
Kuko page yenye jaune unayo, nitasoma ile page. Inaonyesha kwamba usikubali maisha yako ufanye dhambi.
haravuga ngo ntukemere mu buzima bwawe gukora icaha.
Page 38 à 39.
Urupapuro 38 gushika 39 haravuga ngo
Inasema hivi: quelles que soient les circonstances, hata tufike katika hali yoyote ile,
ibihe wowe urimo ivyo ari vyo vyose,
la transgression est un déshonneur pour Dieu et une malédiction pour l'homme. Kuvunja amri za Mungu inamdharaulisha Mungu na inaletea mwanadamu
kwica amategeko y'Imana
Laana.
laana.
Bigayisha Imana kandi bikazana umuvumo ku muntu.
C'est ainsi qu'il faut la considérer de quelque manière qu'elle se présente. Hivi ndivyo tunapaswa ona dhambi ijapo kwa njia yoyote ile.
Uko niko tugomba kubona icaha uko kiba kije kose.
Et quel que soit celui qui s'en rende coupable, na kwa yule ambaye atatenda ile dhambi.
Ni ku muntu uwo ari we wese azoba yakoze n'icaha.
Chini wanasema hivi.
Page.
Hepfo turanefu nyene.
Page 39 ndio vinafika hapo. Tulianza mu 38. Choisissez la pauvreté, chagua umaskini.
Hitamwo ubukene,
Choisissez le blâme, chagua kukaripiwa.
hitamwo kunengwa cyangwa kugawa,
Choisissez la pauvreté d'avec vos amis, kubali hata utengwe na marafiki zako.
emera n'abagenzi utandukane nabo,
Choisissez la souffrance, kubali na mateso.
hitamwo kubabara
Plutôt que d'essuyer votre âme avec les péchés, kuliko kuchafua moyo wako na dhambi.
hako wonona umutima wawe icaha.
La mort plutôt que le déshonneur ou la transgression de la loi de Dieu, kukubali kifo kuliko kudharaulisha Mungu kwa kuvunja amri zake.
Hitamwo gupfa hako umaramaza Imana mu kwica amategeko yayo.
Telle devrait être la devise de tout chrétien.
Amen.
Ile ndiyo inapaswa kuwa kiapo cha Mkristo wa kweli.
Iyo niyo igomba kuba indahiro y'umukristo w'ukuri.
En tant que peuple réformateur, sisi kama taifa la watengenezaji,
Twebwe nk'abagorozi,
qui se dit dépositaire des vérités les plus solennelles de la parole de Dieu, tunaosema kwamba Mungu ametuwekesha kweli za muhimu za neno lake,
nk'ababikijwe amategeko y'Imana,
nous devons élever l'étendard beaucoup plus haut qu'il ne l'est actuellement. Tunapaswa inua bendera juu sana kuliko ilivyo leo.
tugomba kuduza idarapo cyane gusumba uko biri uno munsi.
Unasikia kwamba Mkristo anapaswa kukataa dhambi.
Murumva ko umukristo agomba kwanga icyaha.
Usikubali utajirike ufanye dhambi.
Ntukemere utunge ariko uriko urakora ibyaha.
Usikubali watu wakupigie mikono juu ufanye dhambi.
Ntiwemere ko abantu bagupfukamira ariko uriko urakoze ibyaha, bagukomera amashi.
Twende kulingine, wanasema traiter les émotions. Yaani
Gutegeka ibishika byawe canke amarangamutima yawe.
katika kitabu anaita Ministère de la Guérison
Mu gitabo bita umurimo w'ubuvuzi
535,
535 muri aka gato k'igifaransa
kuko kaneno kenye tutasoma pale
arahasoma ijambo.
ina 535, subiri, acha ni itafute le vertu charitable, ni mule njo nitaisoma.
Abamurindiriye gato arabe
535 inasema hivi:
535 niho.
aussi longtemps que nous serons ici-bas, kadiri tutakuwa hapa duniani, nous rencontrerons des influences adverses, tutakutana wengi wa kutupinga na kutuchokoza.
Igihe cyose tuzaba tukiri hano ku isi tuzohura na benshi banyuranya natwe,
Des provocations éprouveront notre tempérament, kutuchokoza ndiyo itapima hali yetu ama Ukristo wetu.
ivyo
Shoto
Dushotora.
ibyo kudushotora nivyo
Kudushotora.
njote.
bizogerageza ubukristo bwacu.
C'est en y faisant face dans un bon esprit que nous développerons en nous les grâces chrétiennes. Ni kwa kukabiliana nayo kwa roho nzuri ndipo tutakuza tabia za Kikristo ndani yetu.
Nitwaba muri ivyo biganza tukifata neza dufise umutima mwiza, ivyo bizokuza imico yacu myiza.
Si le Christ habite dans nos cœurs, kama Kristo anakaa ndani ya mioyo yetu, nous serons bons, patients, indulgents et joyeux.
Namba Kristo aba mu mitima yacu,
Tutakuwa wema, wavumilivu, wenye huruma, tena wafurahivu,
tuzoba abantu beza, bihangana, bafite ikigongwe kandi bamana umunezero.
malgré l'irritation et les tracas, hata kwamba watusirikie na hata kama watutese.
Nubwo bodushavuza canke bagakomeza kutugirira nabi,
Nous vaincrons les moi jour après jour, tutashinda ubinafsi siku kwa baada ya siku.
tuzotsinda ubunarije ku munsi ku munsi,
Et nous manifesterons un noble héroïsme, na tutadhihirisha ushujaa wa kweli.
Tuzerekana ubutwari bw'ukuri.
Telle est notre tâche. Hiyo ndiyo kazi yetu.
Ico nico gikorwa cacu.
Haleluya.
Amen.
Hizi tabia ninapotaka kuenda kwenye hitimisho, ninaenda ingia kwa page nyingine.
Tugiye kandi ku rundi rupapuro karatubwira,
Banaonyesha jinsi wale wanaume wanasimamaka.
baratwereka ingene abagabo bagomba guhagarara.
548.
548 muri aka k'igifaransa.
Mfundisho wanaita vertu virile, tabia za chanaume.
Ingeso z'ikigabo,
Mwanaume mwenyewe kabisa amekomaa za kigabo.
ingeso za kigabo.
Zile tabia muko grandeur d'âme,
Hari gukomera k'umutima,
fermeté d'âme, esprit énergétique et dynamique pour le bien et pour un bon principe.
gushikama k'umutima, impwemu yo guhagarara ushikamye kandi mu mahame meza.
La vie chrétienne est bien plus que beaucoup ne se l'imaginent. Maisha ya Ukristo ni zaidi ya jinsi wengi wanawaza.
Ubuzima bwa Kristo burengeye uko abantu benshi babwiyumva.
Elle ne comprend pas seulement la bonté, la patience et la douceur. Haitegemei tu kuwa mwema, kuwa mvumilivu na kuwa mpole,
Ntabwo ari ukuba umuntu mwiza gusa, no kwihangana no gutekereza,
qui sont des grâces essentielles. Hizo kabisa ni tabia za muhimu.
nubwo navyo ari imico myiza y'ingenzi,
Mais encore le courage, les forces et l'énergie. Wale watu ni wenye bidii, watu wa nguvu, tena watu wenye nguvu sana.
ariko kandi tugomba kugira n'umwete kandi tukagira n'imbaraga,
Et de la persévérance, tena wanakuwa na hein?
gushinyiriza.
Le sentier que le Christ nous a tracé est étroit et exige de l'abnégation. Njia ambayo Yesu alitukatia ni nyembamba, inaomba mtu kujikana.
Inzira Yesu yaduciriye irafunganye kandi isaba umuntu wese kwiyanga.
Pour le suivre, il faut affronter les difficultés. Kwa kutembea humo utakabiliana na magumu.
Kugira ngo uyicemo rero uzohura n'ingorane n'ibiguca intege.
Et les découragements na vitu ya kukata. Il faut des hommes et non des êtres de vie débiles. Katika ile njia
Hakenewe abagabo ariko atari amadebe, murabyumva, ibigugu. Twe tubita ibigugu mu Kirundi.
Ile njia inaomba wanaume.
Ibigugu.
Mimi nataka soma page mbili ninahitimisha.
Ugomba asome ahantu habiri gusa tubahejeje.
Mimi naingia mkuru un bon équilibre mental et spirituel, page 714, volume 2.
Urupapuro
Équilibre mental 714, leçon soit 116, leçon 76e, 76e.
714, 714. Ntekereza chapitre ya 76.
L'homme le plus fort, mtu ambaye ana nguvu,
Umuntu akomeye cyane
est celui qui, bien que violemment tenté, hata kwamba amejaribiwa sana, mais maîtrise ses passions, anatawala na eh?
ni umuntu nubwo yogeragezwa bingana bite,
Anatawala hasira zake, anafrene
ategeka uburakari bwiwe cyangwa se ishavu ryiwe,
et pardonne à ses ennemis.
maze agaharira abansi biwe.
De tels hommes sont des véritables héros. Watu kama na hao ni mashujaa wa kweli.
Abagabo nk'abo ni intwari z'ukuri.
Tumalizie katika kitabu wanaita Parabole de Jésus,
Tubereze mu gitabo bita Imigani ya Kristo,
page 354.
354 urupapuro.
Fundisho wanaita récompense de la grâce.
Icigisho bavuga ngo impera y'ubuntu.
Il se peut que ce ne soit pas les missionnaires affrontant tous les jours les dangers et la mort qui occupent la première place dans les livres du ciel. Itaonekana kwamba si yule mumishonari anayepambana siku zote na hatari na kifo ambaye atachukua nafasi ya kwanza katika vitabu vya mbinguni.
Birashoboka Birashoboka yuko atari abo Bama bagwana n'intambara n'ibigeragezo bazoronka ikibanza ca mbere mu bwami bwo mw'ijuru.
Celui qui est réel
Ababwirizabutumwa.
missionnaire.
Bagwana ababwirizabutumwa b'ivyatwa canke bazwi cyane.
Aha. Lakini hii phrase mwisikie mzuri. Kuna wajumbe kabisa walijitoaga sana,
Hari intumwa kabisa zitanze,
wanapambana na umaskini kwenye wanaenda wanapigwa.
bahuye n'ubukene, baragiye iyo bagiye bagakubitwa.
Na hii saa tuko na mfungwa katika prison Kinshasa,
N'ubu twaba dufise ufungiwe Kinshasa, nivyo.
si ndio? Banasema inawezekana sio wale watachukua nafasi za kwanza katika vitabu vya mbinguni.
Birashoboka ko abo rero atari bo bazoronka ibibanza vy'imbere mu ijuru,
Mais celui qui est réellement chrétien dans sa vie privée, yule aliye Mkristo wa kweli katika maisha yake ya kifiki,
ariko umuntu w'umukristo vy'ukuri niyo bari wenyene mu buzima bwe busanzwe.
tunakutana na Ruhengeri.
Tushobora guhura ngaha mu Ruhengeri,
Sie wote hii nyumba tuko sawa ba malaika.
duhuye ngaha twese tumeze nk'abamarayika.
Mwenzako anaweza kukanyanga kabisa au unamwambia sorry, pole sana, sorry.
Mwene so arashobora kuguhonya akamubwira ati mpore mpore mpore,
Na wewe wamekanyanga. Lakini bibi yako akikukanyanga kule, sio kama utaweza kusema.
ariko umugore wawe aguhonyoye
Kuna wakati unamshe we, mbona
ugaca umufata mu kanigo ngo we ukamuta nk'hariya ku rukuta ngo agakoma induru ngo yo.
unamsukuma kule yao, anaanguka. Ile uvumilivu uko nayo hapa labda hapo kweli nayo.
Ariko kwihangana ufite ngaha birashoboka ko atagufite hariya muhira.
Tuna wengine wanametoka Buru,
Hari n'abandi bavuye mu Burundi ntituzi ingene babayeho, abandi bo muri Kenya, abandi bo muri Tanzania, abandi Uganda, nabo bavuye mu Buganda, muri Congo.
hatujue jinsi wanaishi. Wengine Kenya, wengine Tanzania, wengine na sisi tunatoka Kongo. Maisha ya kila mtu binafsi,
Ubuzima bw'umuntu wewe ku giti ciwe
celui qui est réellement chrétien dans sa vie privée, dans ses luttes quotidiennes contre le moi, kila siku anapambana na Mungu,
ari umukristo by'ukuri mu buzima bwiwe busanzwe, mu ntambara ziwe agwana n'inarijye,
et qu'il exprime par la sincérité, la pureté de ses pensées, anadhihirisha katika unyofu na usafi wa mawazo,
akavyerekana mu gutungana n'ivyiyumviro bizima,
par sa douceur sous la provocation, anakuwa mpole anapochokozwa,
mu gihe ageragejwe cyangwa se acokojwe akaba atekereje, akaba umuntu afise ukwizera,
par sa foi, anakuwa mwenye imani, par sa piété, anakuwa mwenye utawa, par sa fidélité dans les petites choses, anakuwa mwaminifu katika mambo madogo.
akaba umuntu afise ubutungane, akaba ari umuntu w'umwizigirwa no mu tuntu dutoya,
Celui qui dans son foyer reflète le caractère du Christ, yule katika nyumba yake anadhihirisha tabia za Kristo,
uwerekana imico ya Kristo no mu muryango wiwe.
celui-là peut être le plus précieux aux yeux de Dieu que les missionnaires ou les martyrs mondialement célèbres. Anaweza kuwa wa thamani mbele ya Mungu kuliko missionari na huyo ambaye ameuawa tena dunia yote kama.
Uwo niwe ari uw'agaciro imbere y'Imana gusumba umubwirizabutumwa canke abagiye bazira ukugororoka kwabo.
Oh, combien les barèmes humains sont différents de celui que le Seigneur emploie pour mesurer le caractère. Yo mbone kipimo ambacho Mungu anatumia ni tofauti na kile wanadamu wanatumia kwa kupima tabia.
Mbega ukuntu igipimo Imana ipimisha imico gitandukanye n'uko abantu babikora.
Haleluya.
Amen.
Anashika temperance.
Afata ukwirinda.
Hatuna muda wa kuisema.
Ntitufise umwanya uhagije kubivugako.
Nanyi mlifunzaga maisha ya Daniel.
Namwe mwarize ubuzima bwa Daniyeli.
Walimupima katika njia zote, waona atafanya dhambi wapi, wakakosa.
Bamugerageje mu buryo bwose ngo barabe aho yokora icyaha, ariko barabura.
Wakamtegea kwa amri za Mungu wake, akasimama imara.
Bamutegera mu mategeko y'Imana yiwe,
Bakamuintimidate na kumuletea basimba.
bamutera ubwoba, bamuzanira n'intare, ariko yakomeje guhagarara ashikamye kubera ko uko imigenzereze yiwe, ukuntu yubahaga Imana n'ivyo yasomye,
Ule kijana akasimama imara. Kwa sababu mikolio yake pamoja na kutii kweli aliyoisoma, wale wa vijana walipatia mbingu uthamani kuliko mambo ya ulimwengu.
bariya bari barahaye agaciro ijuru gusumba ibindi bintu byose.
Ndio maana katika kuandaa watu kurudi kwa Yesu mara ya pili,
Nico gituma mu gutegura abantu baza kwakira Kristo ubugira kabiri,
temperance ni mkono wa kuume katika ujumbe huu.
ukwirinda ni ukuboko k'uburyo k'ubu butumwa.
Kwa mwisho, wanaishi bila lawama.
Babaho
Lisez le dernier verset jaune.
batagira abantu babidogera canke batagawa.
Ni vile wanaishi katika hii dunia, wanazungukwa na wabaya,
Muri ubu buzima babaho batagawa, baba bazungurutswe n'abantu babi, abavuga nabi, baba baraba nabi
wanaosema vibaya, wanaotazama vibaya, jinsi wanatembea. Philippiens 2:15.
uko bagenda. Abifilipi 2 umurongo wa 15.
Na ndiyo andiko letu la mwisho.
Ni ryo somo ryacu rya nyuma.
Tuko tunajifunza tabia za mwanaume.
Twariko turiga ingeso z'umugabo.
Tusomee
Philippiens chapitre 2, verset 15.
Abifilipi 2:15.
inasemaje?
Afin que vous soyez irréprochables et purs,
Tafsiri.
Kugira ngo mube abantu batagawa kandi batunganye,
Des enfants de Dieu irrépréhensibles au milieu de générations perverses et corrompues,
abantu b'Imana batagira umugayo muri iyi si yamaze kononekara,
Wasio na lawama wala udanganyifu.
parmi lesquels vous brillez comme des flambeaux dans le monde.
ahubwo mubonekana nk'amatara mw'isi.
Na wazi ile Kinyarwanda mnaisikia. Mkuwe wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu
Mube abana b'Imana batagawa kandi batagira ibintu
katika kizazi kilichopotoka tena chenye ukaidi.
muri iki gisekuru cyamaze kononekara kandi cyazimiye.
Mule njo munatembea kama mianga,
Aho niho muca mumeze nk'umuco,
munakuwa munawaangazia.
mugenda muwamurikira.
Mungu atufanye wanaume, ukweli tulipokea itutakase.
Imana itugira abagabo nyabagabo. Uku kuri twakiriye kuduhindure tweze, umuntu wese ahaba umuco,
Kila mmoja aishipo awe nuru. Kwa parapanda itakapolia,
kugira ngo igihe inzamba izovuga,
Yesu atupatie taji ya uzima, tuwe tumeokoka na kuokoa wengi.
Yesu azaduhe ikamba ry'ubugingo, kandi tube twarakijije na benshi.
Tuombeane hilo katika jina la Yesu.
Tubisengerane mu izina rya Yesu.
Amena.
Amen.
Asante.
Turashimye Imana kubw'umwigisha n'umusobanuzi.
Ko mu gihe twize tujya dukora ibyaha, iyo dusenga turavuga ngo tubabarire ibyaha twakoze, turakeneye ubusobanuro.
Umuntu wabyawe n'Imana ntakora icyaha, ni gute? Ngaho atari we gusa n'undi wagira icyo adufasha. Ngaho igisubizo.
Ninaenda ijibu kwa machache.
Arasubiza muri make.
Paulo akasema naamini, siamini kwamba na mimi nimeisha fika,
Pawulo ati nanjye ubwanjye ntabwo nari nasohora,
niko katika vita,
ahubwo ndi mu rugamba,
na safari ya Ukristo ni vita ya chaque jour.
kandi urugendo rwa Gikristo ni intambara za buri munsi.
Vita yenyewe umepigana leo haiko ndio utapigana kesho.
Urugamba warwanye none si rwo rw'ejo.
Ce qui est vrai,
Icy'ukuri ni uko
wakati mtu anapata mambo ya mbingu,
iyo umuntu afashe iby'ijuru, abonye iby'ijuru,
Mungu anamtiaga ile unabii aliambiaga nyoka katika Edeni,
Imana imushyiriramo kuzura k'ubuhanuzi bwabwiwe inzoka muri Edeni.
akasema nitatia uadui kati yenu nyewe wawili,
Nzashyira urwango hagati yanyu babiri.
nyoka atachukia mwanamke.
Inzoka izanga umugore,
Uzao wa nyoka utachukia uzao wa mwanamke,
urubyaro rw'inzoka ruzanga urubyaro rw'umugore,
Urubyaro rw'umugore.
na uzao wa mwanamke utachukia uzao wa nyoka,
kandi urubyaro rw'umugore ruzanga urubyaro rw'inzoka,
mpaka mtoto wa mwanamke atakuponda kichwa wewe.
kugeza ubwo urubyaro rw'uyu mugore ruzakumena umutwe.
Ndio wanaita inimitié.
Urwo rwango,
Yesu, injili inakuyaga kutuweka chuki kwa mambo ya nani? Ya shetani.
ubutumwa iyo buje budushyiramo urwango rwo kwanga ibyo kwa Satani.
Mfano,
Urugero,
Maria alikuwa msherati sana.
Mariya yari umusambanyi.
Yesu akamfukuza pepo ngapi? Saba.
Yesu amwirukanamo abadayimoni barindwi.
Nibaulize question.
Ikibazo mbabaza,
Ungepatia nini Maria tena kule umupatie pesa akubali kuzini na wewe tena?
mbese washoboraga nyuma yo kuba yirukanwemo abadayimoni barindwi, washoboraga kumuha amafaranga angana iki kugira ngo yongere gusambana?
Maisha yake atuone tena kama alizini. Maisha ya Maria
Imibereho ya Mariya
hatuone kama alirudia katika ile matope ya kuzini.
ntabwo tubona ko yasubiye muri biriya byaha byo gusambana.
Zakayo alipokutana na Yesu, akasema, Bwana Yesu, nusu ya mali yangu nitapatia maskini,
Zakayo ubwo yahuraga na Yesu, Yesu, icya kabiri cy'umugabane cy'umutungo wanjye ndabaha abakene,
na kama ninyang'anya mtu kitu kwa ila nitarudisha mara ngapi?
n'uwo nambuye ndamuriha kane.
Yesu akasema leo wokovu imeingia nyumbani, maisha nyumbani mwako.
Yesu akavuga ngo uyu munsi agakiza kinjiye iwawe.
Mtu anapopokea Yesu, dhambi zake za zamani anasamehe,
Iyo umuntu yakiriye Yesu, ibyaha bya nyuma mu gihe cyashize arababarirwa, akagendera mu bugingo bushya.
anatembea katika maisha. Anaweza anguka ndani ya dhambi sio ya nini? Ya makusudi.
Ashobora kugwa mu cyaha ariko ntabwo agambirira icyaha.
Biblia inasema mtu akifanya dhambi sio ya makusudi Anaweza ombewa na atapata nini?
Niho Bibiliya yavuze ngo umuntu nakora icyaha kitari icyo kumwicisha azasaba imbabazi, azasabirwa imbabazi kandi akizwa.
Na anaposamehewa ile dhambi, katika kitabu ya Danieli na siku zetu,
Kandi iyo ababariwe icyo cyaha, mu gitabo cya Daniyeli n'iminsi yacu, urupapuro rwa 12,
katika ile kurasa ya 12, wakati wanasema ule kuhani iko anasamehe dhambi zetu mbinguni,
haranditse ngo igihe umutambyi ababarira ibyaha byacu mu ijuru,
inasema hawezi samehe dhambi haitoshe mkitabu mbinguni osilonta ingali ndani ya moyo umtenda dhambi duniani. Kuhani mbinguni hawezi efase dhambi yetu wakati anaona kama ingali ndani ya roho,
Umutambyi mu ijuru ntago yahanagura icyaha cyawe ngo agisibe, akibona icyo cyaha kikikuri mu mutima.
lakini wakati anaona ulifanya dhambi, unahuzunika, unalia machozi,
Ariko igihe abona warakoze icyaha ukarira ubabajwe n'icyo cyaha,
unakuja kwa miguu unasema, Yesu nifanye nini?
uza imbere ye uti: "Yesu, mbabarira."
Anaangalia kwamba na hautairudilia.
Areba mu mutima nimba icyo cyaha utakigikunze ngo uzagisubiremo.
Akiona nawe kabisa umeichukia,
Iyo abonye waranze icyo cyaha, abwira se ati: "Umubabarire, icyaha cyawe urababarirwa."
anaambia Baba, umsamehe, dhambi yako imesamehewa. Kwa kweli kama mtu ni mgonjwa, unaenda kwa hospitali, uko na kolera,
Nimba umuntu ari umurwayi, ukaba ugiye mu bitaro urwaye indwara ya korera, urwaye malariya, ugahura na dogiteri akaguha umuti.
uko na malaria, unakutana na daktari, anakupatiaga dawa. Eske atakupatia aseme toka hospitali uende kunyumba na magonjwa hayapona,
Mbese ashobora kukubwira ngo va mu bitaro ujye mu rugo kandi utarakira?
au umepona urudi?
Cyangwa iyo ukize ni bwo akubwira ati: "Wakize, rero usubire mu rugo."
Kama ugonjwa yako inashindikana haitapona, maana yake utafanya nini? Utakufa.
Iyo abonye uburwayi bwawe budakira, ubwo uba uri gupfa.
Bali ndio unalalaga ndani ya morgue.
Abo rero nibo bajya muri morgue.
Mkristo wa kwenda mbinguni kabisa anafikaga niveau Mungu amempumzisha dhambi na mizigo yote ameitoa, anakuwa huru ndani ya Yesu.
Umukristo ujya mu ijuru, Imana ijya imukuraho ibyaha akagira umudendezo muri Yesu.
Lufu lutakutanaga ule Mkristo
Igihe urupfu ruzazanga uwo muntu, ruzasanga yararetse ibyo byaha, yarabyihariye.
alishagatubu dhambi na kuziacha. Mezali 28 verset 13.
Mu Migani 28:13, uwishe ibyaha ntazababarirwa,
Afichaye dhambi zake hata stawi, bali anayezikiri na kuziacha, si ndio vile wanasema, atapata nini?
ariko ubyatura akabireka ni we uzababarirwa.
Ina maana kwamba ukwenda mbinguni anafikaga niveau kabisa,
Ujya mu ijuru agera ku rugero akaba yakize.
amepona. Wengine wanaiba, yeye hapana.
Abandi bariba ariko akavuga ati oya, abandi barasambana akavuga ngo
Wengine wanazini, yeye hapana. Dhambi ya uzinifu itasensibilize moyo wake,
ariko hari igihe icyaha cy'ubusambanyi kizajya cyibasira umutima we, ariko umutima ukamubwira ngo uramenye, Mana mbabarira.
lakini roho iko tayari kumwonyesha attention, mwana wa Mungu, Mungu nisamehe. Atafika niveau Mungu amemsamehe, ameacha dhambi,
Agera ku rugero Imana imubabarira yaretse icyaha, azapfa ari umukiranutsi.
atakufaga ni mwenye haki. Mwingine anaweza kaongeza.
Nuko ndikumva rero icyo yatubwiye, icyaha kiticisha, ashobora kugira ikosa rwamo ariko ntabwo agambirira icyaha. Ndumva byaba bihagije.
Phrase ya kabiri
Message
ya mbere 423.
ati iki?
Le vécu de la justice de Christ,
422.
twamaze kwambara gukiranuka kwa Kristo, byashoboka ko tugwa mu ikosa ariko tuzanga icyaha.
Ngo gukiranuka kwa Kristo, iyo amaze kutwambika uko gukiranuka, ngo bishobora ko dushobora kugwa mu ikosa, ngo ariko tuzanga icyaha. Nuko rero
Zababazwa na cyo wakiguyemo.
ndumva tugiye gusoza kuko.